Jinsi unavyoweza kujenga biashara itakayodumu muda mrefu. Unapoanza safari ya mafanikio, huwa unachukua kila fursa inayokuja mbele yako. Huwa unafanya mambo mengi ili kufika kwenye mafanikio makubwa unayoyataka. Wanazuoni wanasema hii ni sawa kabisa mwanzoni, kwa sababu bado unakuwa hujajua kipi kinaweza kufanya kazi na kukufikisha unakotaka kufika. Lakini kadiri unavyozidi kupiga hatua na hali hiyo ya kukubali na kufanya mengi, mambo mawili makubwa yanajitokeza. La kwanza ni kuwa na mambo mengi ya kufanya kuliko muda ambao unao. Hapo unakuwa umeelemewa na kuvurugwa kweli kweli, maana muda ni mfupi na mambo unayoshughulika nayo au kuyafanyia kazi yanakuwa ni mengi. La pili ni machache kati ya mengi unayofanya yanakupa matokeo mazuri na makubwa. Kwa mfano, kama unafanya mambo 10, unagundua mawili yanakupa matokeo makubwa kuliko mengine 8 ukiyachanganya pamoja. Ni katika hatua hiyo ndio unapaswa kubadilika, kuondoka kwenye kujumlisha na kwenda kwenye kutoa. Mabadiliko hayo yanahusisha kupunguza mambo ambayo unayafanya ili kuweka nguvu zako zote kwenye mambo machache yenye tija zaidi. Hapo ndipo penye ugumu ambao umekuwa kikwazo kwa wengi kupata mafanikio makubwa zaidi. Kufanya mambo mengi kunampa mtu mafanikio ya wastani, lakini kufanya mambo machache kwa kina kunampa mtu huyo mafanikio makubwa zaidi. Suala kubwa na la muhimu ni utayari wa mtu kuacha kinachomlipa sasa kwa ajili ya kufanya zaidi kile kitakachomlipa baadaye, tena kwa muda mrefu na kwa wingi zaidi. Katika yote hayo kuna jambo la msingi linalosisitizwa na wataalam la mfumo wa biashara kujiendesha yenyewe. Wengi wanaposikia hilo la mfumo wanachoka kabisa na kuona ni kitu kikubwa na kinachoweza kufanywa na watu wenye biashara kubwa tu. Wengi huona wanahitaji kupata wataalamu wa biashara na waliobobea kabisa ndio waweze kutengeneza mfumo wa kuendesha biashara. Wengine huona hawawezi kutengeneza mfumo kwa sababu bado hawajawa na wafanyakazi. Hivyo wanaona wasubiri mpaka watakapoanza kuajiri ndio wafanye hivyo. Lakini wataalamu wa masuala ya biashara wanasema hiyo sio kweli. Unaweza kutengeneza mfumo wa biashara yako wewe mwenyewe na hata kama uko peke yako na biashara ni ndogo. Kwa hakika unapaswa kutengeneza mfumo wa kuiendesha biashara yako haraka iwezekanavyo, la sivyo utajitengenezea gereza lako mwenyewe. Wakati mzuri wa kujenga mfumo kwenye biashara yako ilikuwa wakati unaianza. Wakati mwingine mzuri ni sasa. Kwanza tufahamu hatua rahisi za kutengeneza mfumo wa biashara yako. Hatua ya kwanza, orodhesha kila kinachofanyika kwenye biashara. Kila kitu ambacho kinafanywa kwenye biashara kiorodheshe, usiache kitu kimoja. Kama ununua bidhaa fulani au malighafi kwa ajili ya kuwezesha biashara yako, orodhesha. Kama umeuza bidhaa, orodhesha pia. Kama umetumia fedha au umepokea fedha, iwe ni mtu amekupa zawadi au pongezi kwa ajili ya kitu fulani kwenye biashara, pia orodhesha. Hatua ya pili, gawa vitu hivyo kwenye makundi yanayoendana. Vitu vinavyohusiana na mauzo vikae pamoja, vinavyohusiana na masoko vikae pamoja, kadhalika kwenye manunuzi, fedha na uendeshaji. Hatua ya tatu, elezea kila kitu kinavyofanyika na kwa nini. Hapa unapaswa kuelezea kila kinachofanyika kwenye biashara, jinsi kinavyofanyika na kwa nini kinafanyika. Hivyo hapo unaeleza mchakato mzima wa kufanya maamuzi kwenye kila eneo la biashara yako. Hatua ya nne, andika mchakato wa ufanyaji biashara husika. Kwa kila maelezo ulioandaa kwenye kile kinachofanyika kwenye biashara, andika kuwa mchakato ambao utafuatwa na yeyote aliye kwenye biashara. Unauandika kuwa mwongozo wa kufanya maamuzi kwenye eneo husika ambao utatumiwa na anayefanyia kazi eneo hilo. Hatua ya tano, kusanya miongozo. Hapo tayari umeshaandaa mifumo ya biashara yako na unayo tayari. Sasa kusanya miongozo yote ya kila kinachofanyika kwenye biashara, na huo ndio mfumo wa kuiendesha biashara yako. Kila kitu kwenye biashara kinapaswa kufanyika kwa kutumia mwongozo huo. Kila aliye kwenye biashara anapaswa kuusoma, kuuelewa na kuutumia mwongozo huo.
Lakini pia mwongozo huo sio msaafu. Kadri unavyofanyiwa kazi na kugundua kuna mapungufu au maeneo ambayo hayakuelezewa vizuri, unapaswa kuendelea kuboreshwa kadri unavyokwenda. Huhitaji elimu kubwa ndio uweze kutengeneza mfumo wa biashara. Unachokihitaji ni kukaa chini na kuandika yale ambayo tayari umeshayafanya na kuyageuza kuwa mwongozo. Chukua hatua hizo tano na uzifanyie kazi katika biashara yako. Watu wengi wanaosema wanamiliki biashara sio wa kweli. Wengi wanakuwa wamemilikiwa na biashara zao. Wengi waliopo kwenye biashara hawadanganyi hivyo kwa makusudi, bali hawajui tofauti ya kumiliki biashara na kumilikiwa na biashara. Unamiliki biashara pale ambapo biashara inaweza kujiendesha yenyewe hata kama wewe haupo kwenye biashara moja kwa moja. Na unamilikiwa na biashara pale ambapo biashara inakutegemea wewe kwa kila kitu. Kama haupo, biashara haiwezi kwenda kabisa. Kama biashara haiwezi kwenda bila ya uwepo wako, hiyo sio biashara, bali ni aina nyingine ya ajira. Maana hupati ule uhuru kamili unaopaswa kuupata ukiwa kwenye biashara. Uhuru kamili unaoweza kupatikana kupitia biashara ni pale ambapo biashara inaweza kujiendesha hata kama wewe mwanzilishi haupo kabisa. Biashara kujiendesha yenyewe sio kitu kinachotokea kama ajali, bali ni kitu ambacho kinatengenezwa. Kitu hicho kinatengenezwa kupitia mfumo wa kuendesha biashara. Hii ni njia ya kuigeuza biashara kuwa mashine inayoweza kujiendesha yenyewe. Kujenga mfumo kwenye biashara ni kitu muhimu sana, lakini hakuna mahali popote kimekuwa kikifundishwa. Wengi wanaingia kwenye biashara bila ya kuwa na uelewa na hili la mfumo. Wengi wanaingia kwenye biashara bila ya kuwa na uelewa na hili la mfumo. Kinachotokea ni wanajenga biashara ambayo ni gereza kwao. Biashara ambayo kadri inavyofanikiwa ndivyo inavyozidi kuwabana. Kama tayari umeingia kwenye biashara na inakutegemea kwa kila kitu, au kama umepanga kuingia kwenye biashara itakayokupa uhuru wa kipato na muda, kuna fursa nzuri kwako kujifunza jinsi ya kujenga mfumo wa biashara itakayoweza kujiendesha yenyewe. Watu wengi wamekuwa wanapambana kujenga biashara, lakini zimekuwa hazidumu kwa muda mrefu. Nguvu zote wanazokuwa wameweka zinakuwa zimepotea. Kwanza, kuna wale wanaokimbizana na kila biashara mpya inayokuja kwa kuona ni fursa ambayo hawapaswi kuikosa. Hawa huhangaika na biashara mbalimbali na mwishowe hakuna hatua wanazopiga. Halafu kuna wale wanaokazana kujenga biashara ambazo wanaziendesha vizuri kipindi ambacho wao wenyewe wapo kwenye biashara. Ila inapotokea kwamba hawawezi kuwa tena kwenye biashara, zinakufa. Wanakuwa wameweka juhudi kubwa kujenga biashara zao, lakini zinawategemea wao kwa kila kitu. Wanapokuwa hawapo, biashara zinakufa. Zifuatazo ni hatua za msingi za kuchukua ili kuweza kujenga biashara itakayodumu kwa muda mrefu, vizazi na hata vizazi, iwe mwanzilishi upo au haupo. Kwanza, maono. Biashara lazima iwe na maono makubwa ili iweze kukua na kudumu. Mfumo wa kuingia kwenye biashara haupaswi kuwa tu tamaa ya faida ambayo mtu anaona anaweza kupata, bali kunapaswa kuwepo na maono makubwa ya mabadiliko ambayo biashara hiyo inatarajiwa kuleta. Angalia makampuni yote makubwa na ambayo yamekuwepo kwa zaidi ya miaka 50, yana maono makubwa ambayo ndiyo yanafanyiwa kazi. Kila kizazi kinachoingia kuendesha biashara kinasimama kwenye yale maono. Unapaswa kuweka maono makubwa ya biashara yako ambayo yatakuwa ndio mwongozo mkuu wa biashara hiyo wakati wote. Biashara inapaswa kuwa na thamani ambayo inatoa. Wengi hukimbilia kwenye biashara kwa tamaa ya faida, kwa kuona inalipa. Kitu ambacho watu wengi hawaangalii ni thamani gani wanayokwenda kuitoa kwenye biashara hiyo. Kwa sababu hiyo, wengi wamekuwa wanahangaika na biashara ambazo kwa nje zinaonekana kuingiza faida kubwa na ya haraka, lakini ndani hazina thamani yoyote. Nyingine zinakuwa ni biashara za msimu au kipindi kifupi. Mtu anaingia na kufanya uwekezaji na kuja kujikuta amechelewa. Unapaswa kuingia kwenye biashara ambayo kuna thamani unaitoa na thamani ambayo ni ya kudumu, haipitwi na wakati na wala siyo ya msimu. Jambo la tatu ni uhitaji.
Pamoja na kuwa na thamani unayotoa, kunapaswa kuwepo na uhitaji pia. Lazima kuwe na watu ambao wana matatizo au mahitaji ambayo thamani unayotoa inatatua, na matatizo au mahitaji yao yawe makubwa kiasi kwamba hawawezi kuendelea kuyavumilia. Lakini pia wanapaswa kuweza kumudu gharama za thamani unayowapatia. Kwa kifupi, unapaswa kuhakikisha soko la thamani unayotoa lipo. Tengeneza biashara ambayo inaleta majibu ya changamoto au mahitaji ambayo tayari watu wanayo. Jambo la nne ni ukuaji. Biashara inapaswa kuwa na fursa za ukuaji ili iweze kudumu kwa muda mrefu. Ukuaji unaweza kuwa kulifikia soko kubwa zaidi au kuuza zaidi kwenye soko ambalo lipo. Unaweza kuingia kwenye biashara kwa kuanza na soko dogo, lakini linapaswa kukua ili biashara iweze kumudu kuwepo na idumu kwa muda mrefu. Biashara haipaswi kuwa na kikwazo chochote kile kwenye ukuaji. Na katika ukuaji wa biashara, gharama zinapaswa kuwa zinapungua ili faida zaidi iweze kutengenezwa. Jenga biashara ambayo haina ukomo wowote kwenye ukuaji na kisha tumia kila fursa kuweza kuikuza zaidi. Tano, usimamizi. Bila ya usimamizi mzuri, biashara haiwezi kukua, na hata ikitokea imekuwa, basi itaanguka vibaya sana. Lazima kuwepo mfumo mzuri wa usimamizi na uendeshaji wa biashara ili biashara iweze kujiendesha yenyewe hata kama mwanzilishi hayupo. Yeyote anayepewa jukumu lolote kwenye biashara anajua kabisa nini anapaswa kufanya na anapimwaje kwenye utekelezaji wake. Mambo yote ya usimamizi wa biashara yanapaswa kutengenezewa mfumo ambao unakuwa sehemu ya biashara. Jenga biashara yenye mfumo wa uendeshaji ili iweze kujiendesha bila hata ya uwepo wako. Jambo la sita, sifa. Biashara nyingi kubwa ambazo tunaziamini leo, kuna sifa fulani zimejenga ambayo tuna uhakika nayo. Tunapoenda kwenye biashara hizo, hatuna wasiwasi juu ya sifa hiyo. Mtu anaponunua simu ya aina anayoiamini, hana mashaka juu ya ubora na usalama. Hiyo ndiyo sifa yake kuu mpaka akaamua kuinunua. Biashara zinazoshindwa hazina sifa yoyote ambayo inazitofautisha. Hazina kitu chochote ambacho inakisimamia na wateja kuiamini kwenye kitu hicho. Wewe unapaswa kuchagua sifa ambazo biashara yako inapaswa kuwa nazo na kuzilinda kwa gharama yoyote ile. Eneo la sifa linapaswa kuwa la msimamo mkali, bora uingie gharama au hasara, ila ulinde sifa ya biashara yako.